Nyuma ni ukarabati wa tags zile zinazovuta na kuongoza meli. Ni kweli zina uchakavu, zimetaka kukarabatiwa, lakini jinsi zilivyokuwa zinataka kukarabatiwa, gati moja kwa bilioni 6.6, wakati gharama halisi tagi zile zikitengenezwa Mombasa ni bilioni 1.6. Sasa angalia tofauti ya kutoka bilioni 1.6 mpaka bilioni 6.6. Lakini kama tagi zile zitatengezwa hapa nyumbani, kuna uwezekano wa kutengeza tagi moja kwa shilingi milioni 700. Nikuelekeze mkurugenzi mkuu wa bandari na waziri, fedha ambazo zinashughulika kule na huku, hebu ziangalizeni, mziweke muweze kujenga chelezo hapa ambacho mtaweza kutengenezea meli zenu wenyewe. Na kama kutakuwa kuna upungufu, basi mtuambie, kwa sababu inaelekea sasa matengenezo ya meli na hizi tagi kwenda Mombasa ndiyo chaka la watu kuvuta fedha jinsi wanavyotaka. Na washukuru kwamba hili mliliwahi na mkaweza kuliingilia kati, mkurugenzi mkuu pamoja na mwenyekiti wa ile bodi ya tenda. Lakini jengine, ndugu zangu, mradi ambao niliuingilia mapema ndani ya bandari, kulikuwa na mradi wa ujenzi wa matangi ya kuhifadhia mafuta, mamilioni kadhaa ya pesa. Nilivyoutizama mradi ukanitia wasiwasi, nikamwambia mkurugenzi mkuu, nimekuleta hapo ulinde interest za taifa. Huu mradi unanitia wasiwasi na naomba usimamishe. Na kushukuru mkurugenzi, ulinisikia, ule mradi umesimama, na kama unahitajika ule mzunguko wa tenda uanze sasa hivi upya, ili tuone sasa tunajenga. Lakini jengine lilonitia wasiwasi ni kwamba serikali inaubia na kampuni ya Puma, na pale Puma kuna matangi kadhaa ambayo hayajatumika au hayatumiki. Kulikuwa na haja gani kwenda kujenga matangi mengine kabla yale yaliyopo ambayo serikali inaubia 50 kwa 50 kutumia yale yaliyopo? Hii ilikuwa ni kichochoro na mradi ambao wajanja walikuwa wapige pesa hapo. Kuna makundi wanajua wanayoyafanya ndani ya serikali. Ni makundi hayo hayo yanageuka kusema serikali ya awamu ya sita, ufisadi umerudi, mambo yako ovyo. Kumbe wao ndio wako ovyo. Na mambo yale hayakufanyika ndani ya awamu ya sita, yalifanyika huko nyuma. Gari bovu linaangushiwa awamu ya sita. Sitakubali, sitakubali. Niliapa kusimamia haki za wananchi, nitasimama nao, nitasimama na kutetea haki za wananchi, sitakubali. Baada ya kusema hayo, narudia tena kupongeza, sijui niwapongeze TPA, nadhani kwa kazi zinazoendelea niwapongeze tu ili niwape moyo muendelee kufanya mazuri zaidi. Lakini vile vile niwalaumu kwa haya ambayo yalitokea na hamkuyachukulia hatua. Kwa maana hiyo, mimi uwezo wangu ndani ya wizara hii ni kuvunja hizo bodi, kumwondoa mwenyekiti. Kwa wenyeviti wote wawili, nadhani bodi ya shirika la meli sijui kama niliiunda upya au vipi, nitakwenda kutizama ya zamani ile ile. Kwa hiyo wenyeviti wote wawili wa bodi nimewaondoa. Waziri utafanya palipobakia. Tenda bodi hizo si uwezo wangu, ni uwezo wako na watu wako. Nasubiri nione kitakachotokea. Hatuwezi kuendelea na mambo haya halafu mnachukua malawama mnatupia kuliko husika. Haiwezekani.